Kuwaweka watoto vizuri ili wasiwe sababu ya mtu kuibiwa kile ambacho ni muhimu kwa mchana wa leo. Tulikuwa na semina ya Christmas pamoja na mfungo wa siku 7 kama sio 8, Ijumaa mpaka Ijumaa, na Ijumaa tukahitimisha. Kwa hiyo jana tukawa tumevuta pumzi, kunywa susa kidogo kwa ajili ya maandalizi ya pilau la kesho. Lakini nataka niseme yale ambayo wachache wameyafaidi na walio wengi wameyakosa. Mungu atusaidie. Tulijifunza mambo mengi, hatutaweza kurudia, lakini tutarudi kidogo hapo kwa Ijumaa na leo tuweze kupata muda mzuri wa kuendelea. Tuliona kuna mistari mikuu ambayo tumekuwa tunatembea nayo, ambao mstari mkuu ulikuwa unazungumzia habari ya watu waliofungwa, walioibiwa, waliotekwa. Na Mungu anasema wala hakuna mtu anasema waachiliwe, wala hakuna mtu anasema rudisha hao watu. Mungu atusaidie. Na tukaendelea tukatembea na mstari mmoja. Huo mstari labda nikupatie huo mstari, maana ni vizuri ukauandika, utaenda kusoma nyumbani. Ilikuwa ni Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Na tukaona Mungu anahitaji mtu wa kusema rudisha. Na mtu huyu pia ametajwa katika Nyakati wa Pili 7:14 kwamba ukijinyenyekeza ukaomba ukaacha njia zako mbaya au njia zangu mbaya, nikamwita Mungu, atasikia toka mbinguni, naye ataponya nchi yangu, au ataponya biashara yangu, au ataponya ndoa yangu, au ataponya huduma yangu, au ataponya na kadhalika. Unaweza kujazilia, atasikia. Lakini tukaona kwamba kufunga hakumshawishi Mungu kutenda, wala kufunga kwetu hakumlazimishi Mungu afanye. Ni kwa faida yetu kuufanya mwili unyenyekee, kuutiisha mwili uweze kutii mambo ya Roho wa Mungu. Kuwa maandiko mengine yanasema mwili hushindana na roho, na walio wa mwili hawawezi wakapokea kitu. Ni kama upepo unaopeperushwa, ni kama wingu linalopeperushwa na upepo, au kama wimbi linalosukumwa na upepo juu ya bahari. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tukajaribu kujifunza kwa mtu mmoja anaitwa Petro. Simon Petro waliachana na Mwokozi Yesu akiwa anafundisha mahali fulani, akawaambia, kwanza aliwalazimisha, hebu twendeni huko. Wakaenda, akafundisha, akamaliza, akawaambia, nyie ondokeni, ng'oeni nanga, ondokeni. Yeye akapanda mlimani kuomba. Ilipofika zamu ya usiku, Biblia inasema zamu ya 4 ya usiku.
Kwa lugha nyingine, saa 4 ya usiku. Upepo ulikuwa umeshakitaabisha kile chombo na wako katikati ya bahari na hawajui wafanye nini. Hofu zimewajaa, mauti imewafunika, uharibifu umewanyemelea, na wala hakuna mtu aliyesema uharibifu ondoka. Wao walikuwa wanatumia bakuli, chota maji mwaga nje, toa maji mwaga nje, na wimbi likija linamwaga maji ya kutosha tu. Wewe unatoa na bakuli, wimbi likija linamwaga kama kibakuli pa. Yesu alikuwa anawaona wanapotaabika. Yesu alikuwa anawaona jinsi ambavyo wamefunikwa na hofu na kushindwa. Bwana mkubwa akatembea juu ya maji kwa mwendo wa kasi, sio huwa mchungaji Msaki, kwa mwendo wa kasi kukifikia chombo. Petro anaona mtu anakuja juu ya maji, anasema kama kawaida yetu sisi wataalamu wa kuvua samaki, ukiona kitu kinatembea juu ya maji ujue huyo ni jini. Akawaambia wenzake, jamani, huu mzuka huu, au kwa lugha nyingine jini hilo, au kwa lugha nyingine ya Kibiblia pepo huyo. Unajua, amewaongezea wenzake hofu, hata ile hofu ya kuzama kwa chombo akachukua tena na hofu nyingine, akawaambia mzuka huu unatujia, ole wetu. Sio kama hapo tunakupona. Tukaona jinsi ambavyo wale watu walijazwa hofu. Petro kama kawaida yake, Yesu akajua hao watu nikisogea zaidi wanaweza wakazimia, wakifikiria ni wameshavamiwa. Akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kama kawaida ya Petro, Bwana mkubwa, kama ni wewe, mimi bado sijaamini, ila kama ni wewe, hebu niamuru mimi nitembee juu ya maji nikufuate. Yesu akamwambia, maombi yako yamejibiwa, njoo. Jamaa akatembea hatua mbili, tatu, nne. Kwa kuwa alikotoka hajaondolewa zile roho za hofu, za mawimbi na za mzuka, bado hajaungama hata hiyo dhambi. Anamwendea Yesu, hofu ikamfanya kuzama. Lakini tatizo tuliona sio la Yesu, wala tatizo sio kwamba sisi tunapoomba hatujibiwi. Tatizo sio la Yesu. Tatizo tuliona liko kwa Petro. Kwa lugha nyingine, tatizo liko kwa kanisa la leo, sio kwa Yesu, kwa kanisa la leo. Namwamini Yesu kwa kinywa, Biblia inasema, bali mioyo yao imefarakana nami. Na imani ni moyoni, sio mdomoni, sio ya kukariri. Imani sio wimbo ukariri au uandike mahali uwe unasema. Imani moyoni. Jamaa akaanza kuzama, maji yamemfika hapa, hiyo ni mauti nyingine, umebakiza kichwa tu. Bwana mkubwa, nazama, niokoe. Yesu ananyosha mkono, anamnyanyua, anamtoa kwenye kuzama, alafu anampeleka kwenye chombo. Sasa wanatembea kwenye maji na Yesu wanaenda kupanda chombo, alafu anaanza sasa kumtoa pepo au jini au wasiwasi, pepo wa wasiwasi, wa uoga, wa mashaka. Anamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliweka shaka? Hebu nisaidie kuongezea hapo wewe mwenyewe, haijaandikwa. Mbona uliona shaka moyoni? Sababu Mungu hajasikia, alishajibu, lakini yamekwamishwa kwa sababu zetu. Mioyo yetu imefarakana na Mungu. Na tuko kanisani, Kanisani. Kila mtu anasema nimemwamini Yesu mwana, nimemwamini Yesu, mimi nimemwamini Yesu, tena mchungaji wako Msaki, nimemwamini Yesu. Sasa wewe hebu mtengenezee huyo mtu mshirika wa kanisa hili, mtengenezee igizo fulani, vaa tu mirefu ya usawa wa hiyo taa, alafu vae kanzu ndefu, alafu uje hapo unyooshe mkono kwenye dirisha siku ya mkesha. Hakuna hata mmoja utamuona hapa, wote watatoroka, wataacha milango wazi, wataenda zao. Ndio utajua kama kuna watu wenye ujasiri na wako tayari kufa kanisani kwa ajili ya Kristo, ndio utajua. Sijui nije niwatengenezee kwanza igizo moja hilo, lakini si ndio umeshashtuka. Mungu atusaidie. Hofu ndio imezuia majibu yako. Wala usilaumu mchawi, wala usilaumu mganga, jilaumu. Mungu atusaidie. Tukaendelea, tukaona jinsi maandiko yanavyotuhimiza katika Yakobo 4:7, waraka wa Yakobo 4:7, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama hujatembea katika neno la Mungu, hata ukisema unamwamini Mungu, bado majibu yatakwama. We mwenyewe ndio unakwamisha majibu. Lakini tukaona katika waraka wa Yohana mistari tofauti tofauti katika nyaraka zake, lakini ni waraka huo huo wa Yohana, waraka wa kwanza sura ya 2 mstari wa 28. Kama unaandika uandike, utasoma. Lakini sura ya 3, waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21, tukaona jinsi ambavyo unaelezea ya kwamba sisi tunapokuwa hapa duniani ni kama vile Yesu alivyokuwa anaishi hapa duniani. Hakuna mzimu uliobabaisha, hakuna ugonjwa uliobabaisha, hakuna mzuka wala hakuna shida iliyoshindikana kwake. Mungu atusaidie. Utaenda kusoma. Lakini tukaona sura ya 5 katika waraka huu wa kwanza, sura ya 5 mstari wa 14, sura ya 5 mstari wa 14, nao unasema mambo kadhaa pale. Mungu atusaidie. Kuwa na ujasiri wa kuomba katika neno. Unapokuwa na ujasiri mbele za Mungu unapokea. Lakini unaomba huku unasema hivi kinachokiomba hivi kitaanzia wapi mpaka kije kinifikie? Hizi milioni 20, hizi milioni 10, kwanza nitazipataje na zitaanzia wapi? Yaani umeshayeyusha yale maombi yako yote na kuyaharibu na kuyatupa, sababu unachokiwaza na unachokikiri sio kile ulichoomba. Kwa hiyo umefuta mwenyewe. Baadaye unaanza kubadilisha maombi, unaanza kumwambia sasa Mungu, hivi Mungu unanionaje? Kwani yule alipobarikiwa na mimi? Kwanza yule ni wa darasa la 7, umembariki mimi ni wa elimu fulani ya juu, mpaka India nimeenda. Kwani unanionaje? Unaanza kuona maombi ya kiburi yanaanza, Yaani unaanza kumshambulia Mungu. Shida, Mungu atusaidie, ni kuto kujua vigezo vinavyotusababisha sisi ili tupokee. Omba sawasawa na neno la Mungu, alafu amini itakuwa. Na usitie shaka. Maombi yoyote ukishatia shaka hayawezi yakaleta matokeo.
Pia tuliona mstari wa Marko 11:23 na 24. Na tukamalizia, iko mistari mingi kidogo, lakini tulimalizia na mstari mmoja mzuri na ambao nimeupa umaarufu, Yoshua 1:6, 7 mpaka 8. Nao utaenda kuusoma na pengine leo tukausoma kwa sababu nimeupa umaarufu. Tukaona hata Joshua wakati anaitwa na Mungu, Joshua kukabidhiwa majukumu, wewe ndio utakaye wavusha wana wa Israeli ukawarithishe nchi niliyowaapia baba zao, na utafanya sawasawa na mtumishi wangu Musa alivyokuwa akifanya. Cha kwanza anamtoa kwanza mapepo au mashetani au majini alwaswasi kwa lugha ya Kiarabu. Usiniulize Kiarabu imekuja wapi, kipo huku duniani, tutafuta utakisoma. Kwa hiyo anaanza kumtoa roho za uoga, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwani wewe ndiwe utakaye warithisha watu hawa urithi wao. Akarudia tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ukifuatilia utaona marudio yake, anamuuliza, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Inaonyesha ile ya kwanza aliipokea, lakini alikuwa anaenda huku akiwa anatafakari, hivi anawezekana mimi nikafanana na Musa? Inaanzia wapi? Akarudia, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Hapo usiposema amina, ndipo ilivyo, ni Mungu ameamuru. Na sijui kama wewe una habari kwamba hiyo andiko linaongea na wewe asubuhi ya leo. Sio Yesu aliyekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge? Kama watu watano tu tuliko nao hapa, Mungu atusaidie. Pengine wengine walikuwa wameibiwa wakarudishwa. Si Yesu aliyekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge? Sasa ni kama watu wapo kabisa. Amen. Hebu huo mstari upe maarufu huo unatembea nao kila mahali. Ukikuta ugonjwa waambie, mimi nimepewa mamlaka ya kukanyaga, hapo sio mahali pako. Ondoka kabla sijainua kisigino chako nikanyage. Uangalie mambo yatakapotokea. Mungu atusaidie. Niishie hapo, tuangalie maneno ya Mungu kwa asubuhi ya leo. Unajua, tunaweza tu tukaendelea kufundisha jinsi alivyozaliwa Yesu, lakini mimi nafikiri haya niliyofundisha na ninayoendelea kufundisha, hayo ndiyo yaliyokuwa ndiyo sababu ya Yesu kuzaliwa. Hayo ndiyo yaliyosababisha Yesu kuzaliwa, ni kuja kutupa mamlaka sisi tujitambue na tuitumie hiyo mamlaka.